Niombe na nielekeze. Sauti yangu ni nzuri sana, ninaomba lakini naelekeza, ila hii ina maana kubwa sana. Siku nikija siombi wala kuelekeza, maana yake na wewe mimi nitakuwa nimesema mahali pengine. Taasisi zetu tulizonazo, wewe mkurugenzi wa halmashauri una ofisi yako pale, lakini ile ofisi inawezekana haina hati ama haina hata uzio, alafu uko pale. Kama hatuwezi kuweka uzio wa matofali, tuweke hata uzio wa waya kuonyesha tu kwamba hii kitu ipo. Hata mtu aki trespass una cha kumwambia kwamba ame trespass kwa sababu kuna kitu ambacho kimewekwa pale kwa ajili ya kuzuia trespassing. Nielekeze maeneo yote ambayo yana ni taasisi za kiserikali. Tuanze kama hatujaanza mchakato wa kuzitafutia hati. Ninafahamu afisa ardhi wa manispaa hapa yupo. Hakikisha tuna kanzidata ya taasisi zote za serikali na ziwe na hati. Na asilimia 40 iende kwenye miradi ya maendeleo, asilimia 60 ndio iwe recurrent. Kuna kwingine asilimia 60 ziende kwenye miradi ya maendeleo, asilimia 40 ziende kwenye recurrent. Nielekeze mpango huo na mgao huo utekelezwe. Hili litakuwa ni moja ya KPI ya mkurugenzi, ili sisi na sisi tuweze kukutetea. Hakikisha na wewe unajitetea kwenye swala hili la makusanyo pamoja na matumizi ya fedha hizi tunazozikusanya. Utekelezaji na usimamizi wa miradi. Tuna miradi mingi sana ambayo serikali kuu inaleta fedha huku. Leo hii nimetembelea miradi kama minne hivi ambayo yote ni fedha ya serikali kuu. Lakini nitapanga safari ya kuja kutembelea miradi ambayo mamlaka za serikali za mitaa zenyewe zimeweka fedha huko. Sasa ninachokiomba kwenu, utekelezaji na usimamizi wa miradi hiyo, tuone value ya fedha ambayo Mheshimiwa Rais anaileta kwa wingi. Miradi niliyotembelea leo ni almost ya bilioni 30. Utengaji wa asilimia 10 kuzigawa na kuzikusanya. Zinatengwa, hazigawiwi. Zinagawiwa, hazikusanywi, hazirejeshwi. Lakini nitoe maelekezo hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili nadhani liende kwa mikoa yote na halmashauri zote. Hizi 10% mara nyingi zinazunguka huku kwenye center. Yaani hapa Morogoro, hapa mjini hapa utazikuta 10% ziko hapa. Lakini ukitoka nje, hebu tajeni kata moja iliyoko nje kabisa hapa. Mkurugenzi ya jiji. Wapi? Mlimani. Kule Mlimani unaweza kwenda kule ukakosa kikundi hata kimoja. Huo ni ukweli. Ukifika Gairo pale mjini vipo. Kule ndani kule kwa wafugaji wenzangu hakuna. Sasa kule tuna maafisa maendeleo ya jamii. Hawa ndio wanaotakiwa watoe elimu kwa wakina mama, vijana na wenye ulemavu namna ya kuaccess hizi fedha za 10%. Shughulikieni fedha hizi zifike kwenye kila kata. Mimi nitakuja huko alafu nitafika kwenye kata hakuna kikundi chochote, na wewe si ndio tutaondoka kwenye gari yangu wote. Sasa mimi familia yako nitaiacha na nani hapa? Kusimamia kanuni za utumishi wa umma kwa ukamilifu wake. Tusioneane, tusionee mtu, na wala tusijibu watu lugha ambazo sio nzuri. Tuwe na lugha za staha tunapotumikia watumishi wenzetu. Sisi ni viongozi tulioko hapa, lakini pia tunapotumikia wananchi tuwe Na lugha za staha.
Wao waje navyo wenyewe, ila sisi tutakuwa na uwezo wa kuvikataa na kuzikubali kulingana na mahitaji ya mkoa na ya taifa ya sasa hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa, tumepanga kulizungumza, lakini katika hilo tutakapozungumza utekelezaji wa miradi, ukusanyaji wa mapato, mapato ya ndani, matumizi ya mapato na fedha kuu za serikali, tutakwenda na zile za kujua kwenye hizi 10% mnazifanyia nini? Kwa sababu wengine, Mheshimiwa Waziri, hawatengi zile 10% zote na wala hawatengi zile pesa za miradi zote. Nasema sijui matumizi na kadhalika na nini. Sasa mimi nawaambia ndugu zangu, na nimekuwa nawaambia, ni vizuri kujifunza kutumia kile ambacho ni chako. Unapoanza kutumia pesa nje za zile 10% sio zako zile.
Mheshimiwa Waziri, kwa haya ambayo umeyasema leo, tumekuwa tukipata maelekezo kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro, ndugu yetu Adam Kighoma Malima na katibu tawala, na haya umeendelea kusisitiza na kuongelea msumari wa inchi 6. Ninaamini tumeyapokea sisi kama viongozi chini ya wizara hii, katika wizara yako tutakwenda kuyafanyia kazi. Nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, maelekezo yote uliyotoa kwetu sisi tunayo masikio tumesikia, tunayo macho tumeona. Umeelekeza namna ambavyo tunatakiwa kuwa watumishi bora wenye weledi, na sisi viongozi wa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa, kwa niaba pia kwa wilaya wenzangu, tunakuhakikishia tutaenda kuyatekeleza yote, na pia wakurugenzi wamesikia.